Hujambo mpenzi mpishi, leo nimewaletea mapishi ya mahamri. Kwa hiyo kwanza kabisa kwenye bakuli utaweka unga wako wa dola vikombe 3.5. Kisha utatengeneza shimo kama hivyo na utaweka sukari kikombe kasrobo, utaweka hamira kijiko kimoja iliki ulioisaga, pia utaweka mafuta kama vijiko 3 hivi vya mezani, ama unaweza ukapima kifuniko hiki ukakijaza. Kisha utaanza kuweka tui lako la nazi na uchanganye vizuri. Utaendelea kuweka tui la nazi kidogo kidogo mpaka uhakikishe unga wako uko sawa kama hivi. Na baada ya kuukanda unga wako vizuri, utautengeneza vizuri, uweke upumzike ama ukae kwa kama dakika 10 hivi. Kisha utaanza kutengeneza madonge yako kama mnavyoona unga ndio kama hivyo. Utaweka unga kwenye sahani kama hivi ili ukiweka madonge yako yasishike. Kisha utatengeneza madonge na uyapake unga na uyaweke kwenye sahani yako kama hivyo na uyaache yaumuke. Na baada ya kuumuka kama mnavyoyaona, utasukuma kama hivi na uyakate pande nne. Na baada ya kuyakata utayaweka tena yakae kama kwa dakika 10 hivi ama dakika 20. Kisha utaweka mafuta yako ya dola kwenye karai na ikishapata moto vizuri utaweka mahamri yako na uanze kuyachoma. Yakishapata rangi nzuri upande wa kwanza utageuza upande wa pili, na baada ya hapo mahamri yako tayari kama mnavyoyaona. Na ukitaka mahamri manene au membamba itategemea na wewe mwenyewe. Asanteni sana na kwaherini.